Maingĩ biũ. Andũ aya manyitanĩte othe mũmaoere biũ matikanatigane, manyitane ta twĩtara ta nguku, washikane hivyo mpaka mwisho.
Ni sawa. Magitane.
Asanteni.
Magitane. Unajua, I forgot to come with my friend anaitwa Eza Ndung'u. Ndiye aliimba ule wimbo ngoro yakwa ni yakena, ngoro yakwa yatuma tuma, ngoro yakwa. There's another one tuliimbiwa hapa. I only the tune. Kuuga ni wega, kauga ni wega. What was it? Eh? Ahe. Kuuga ni wega. Wow, thank you. Thank you. Thank you. Na watoto waliimba that when the children of Israel were taken captive and they were supposed to sing. Ni watoto waliimba hiyo. Kunyitwa is to be taken captive. Reverend Gachue in the church. First of all, munisamehe, that's not my normal voice. Sauti ilikumbwa na shida. But I'm okay. It's clearing up. And I said I should come. Wakati umeamka nilifikiria whether I'm going to try to come or whether I'm going to try and call, because I didn't want to come and spread the influenza. But God is great. And asanteni kwa makaribisho. Thank you for the wonderful preaching. Very solid. Mayor Dick Waweru said it clearly. He said, if you want to be taken seriously by these political leaders, usiende wewe kama former mayor kwenda na reverend. Because there was no argument. Reverend akaja, tukaketi na mama chair lady wakaja na tukazungumza. Hata wakaniletea zawadi. Mimi have never seen unaletewa zawadi in advance. Letewa ng'ondu. Hii ng'ondu. Beautiful sheep. Nyinyi hapa ni wakulimaji, ni wakulima. Kwa hivyo kazi iliyotuleta hapa ni kusema asante for this wonderful congregation, a growing congregation. Reverend Maige, thank you so much. You reminded me of what those friends did. Wale hamjui Tseikuru ni mbali kutoka hapa, lakini Kenya hii tu ni mbali, ni semi-arid. Sometimes I'm tempted to tell people kama watu wa kamiti hii tufanye exchange program, mwende mkae Tseikuru 1 year na sisi tukuje huku, utaona God has given you a wonderful opportunity, wonderful environment.
Ni huko kuna kitu ameweka kwa mixer.
Work on it. Hata huko Tseikuru, we are also trying to work on it so that there will be quality life. When President Kibaki and us formulated Vision 2030, we wanted to leave a country by 2030, nchi ambayo itakuwa na high quality of life for its citizens. Now, the current president is saying he wants to make Kenya like Singapore. Umesikia hiyo? But first of all, my challenge, and because we're in church, I don't want to talk negatively. It is good to have progressive thoughts, but you have to do first things first. Nchi haiwezi kusonga mbele ikiwa itaongozwa na ufisadi, ikiwa itaongozwa na education system which is confused. Kumbukeni kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Maruge. Wangapi wanakumbuka Maruge? 84 years. Alienda standard 1 because Kibaki and us decided to say free primary education. Sasa hivi even education system ambayo tuko nayo haieleweki. Mzee Moi one time alienda huko nje ya Japan and he was very impressed by the way the Japanese were working, and he started the 8-4-4 system of education. So it looks like we have been experimenting a lot With our own education system. It's about time we fixed education. You cannot drive this country to the first world status if you are messing up. First of all, the education ya watoto, kando na kusema watoto wanauawa tu kiholela. Because kama kuna zawadi, urithi wa haki ambao Kenya hii imepata Kibaki, ni katiba yetu ya 2010. Hiyo katiba ndio, first of all, it guarantees freedom of worship completely without any hesitation. Kumbukeni kwamba jamaa ambao wako kwa mamlaka wakati huu walikuwa wanapinga hii katiba. Wanasema hii katiba ambayo inapinga. I think the church was vulnerable. And I think my challenge today is to celebrate 10 years of this parish. Can Reverend and the church leadership know that you do not have to follow political leaders. Political leaders should follow the church because you are the salt of the earth. You know, growing up, I was a student at Nairobi University in the 80s, I think 70, 75, 75, 74. I remember in 1975, I was the secretary to the University Worship Committee. The late Reverend George Wanjau. Wangapi wanaweza kumkumbuka Reverend Wanjau? He was actually my spiritual mentor because we used to organize church services for the entire university at St. Andrews. PCA, right? Yeah, St. Andrew's Church. Strong. Kumbukeni, if the church is strong and uncompromised, every other type of leadership will take notice.
Yenu ndio itainterfere ile wameweka pale. Ile mwambie atoe yenu. Ile uko live wewe.
But where the church is not sure, then watu wanaingilia huko.
Mwambie atoe yenu.
You have cartel leaders, you have people whose business is not to lead, but to loot. You cannot loot this country into the first world status. That's what I want to say from here today, with your permission. Na kusema tunafurahi sana. Hata sijui wenzangu wako wapi. Kama ingekuwa maybe after 27, kwa kuna by-election ambayo inaendelea. And this by-election, by the way, my own research inanionyesha kwamba the amount of money being squandered, the amount of money being used to bribe voters, in my view, what is going to happen next Thursday cannot meet the standard of a democratic election. It's only that we did not have perhaps observers, because this has 3, 4, 4, 9, 4 for parliamentary seats, 5 I think, and 1 senatorial, and many ward levels. Lakini unaona kwa mfano jana tukiwa upande wa Malava, governor anatembea karibu ameuawa, angeuawa tu. He's lucky he was standing there, and the people firing hizo bunduki sio hata askari, ni goons. Yaani nchi sasa tutapeleka nchi ya Kenya to first world kwa kutumia aina fulani ya uongozi ambao unazingatia, wacha mambo ya police department, kuna department ingine ya wahuni. Yaani wahuni wawe na silaha, na hiyo ni kuhatarisha hata maisha sio tu ya viongozi bali pia wananchi wa Kenya. Kwa hivyo kanisa mna jukumu kubwa sana la kurekebisha nchi hii. To say no, speak. I saw the bishop, Anglican Church Bishop of Kisumu, and the headline was, Speaking Truth to Power. Reverend Gachui and Maingi and your friends, speak truth to power. My friend Dick Waweru anasema aoni Kalonzo akiwa pale kama anaweza kuua watoto. It is obvious. Because mimi kama mwanasheria, and you cannot, if you're either going to have a country under the rule of law or the country under goons. Hii sasa ni serikali ambayo inaamini unaweza kwenda first world kwa kuhujumu sheria. Free for all, loot as much as you can, bribe as much as you can, buy voters. I'll give you an example.
2 days ago, kina mama 5,000 wanakusanywa usiku na wao kuambiwa hii sasa, kubalini, hata kumkubali useme bora tu mchukue kitu muwe kwa serikali, muwe ndani ya serikali. First of all, katiba inasema serikali ni wewe. Hiyo ndio ajabu. Ndiko Waweru. Nobody should tell a Kenyan that you should vote this way because you should be in government. Kenyans are themselves the government, because the sovereignty of the republic is vested in the Kenyan people. Ndio katiba inasema we the people. We the people. So kuuzia watu oga ndio waonge ni vibaya. Kila mama 5,000 of them in Mbeere usiku wana jamaa sasa, they are not even talking openly. Wanakusanya 5,000. Kila mama 5,000, 5,000, 5,000, 5. Niambie, huyo ni uchaguzi jamani? Huyo ni uchaguzi? And it's everywhere. And the constitution itself is saying if you are a government minister or a state officer, you cannot take part in an election campaign. But of course, that now, hiyo ni everybody now is like the rule of the jungle. And I thought we should call ourselves to order through the church here. I know the problem you have. This is the famous Mboi Committee, correct? Iko hapo mbele. The famous Mboi Committee. Na hapa penyewe, I honestly, even when I was growing, I may have come through part of this place. I don't remember people are confusing Karura Forest with another forest here. Kamiti Forest. So Kamiti Forest, as we have heard, it doesn't make sense. When I was Minister for Environment, we even had the shamba system. We would allow people kupanda chakula chini, lakini kupanda miti. So the idea is to create afforestation where it is, humanly speaking, not practical. Not practical to start a forest here, but you can have a forest by people growing as many trees as we can. Because we also need to improve our forest cover. The world now, everywhere, the world is talking about the green economy. The world is talking about making sure the air we breathe is also pure. So we cannot. Sasa hii serikali imepeana hata leseni kukata tata miti everywhere. Mau forest is disappearing, everywhere is disappearing. So we have a problem. So that I do not continue to make you feel sorry for me, wacha niwachie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Mwi hata iwe. Kumbe mnajua hata Kikamba. Asanteni. I think kwa nyinyi kwanza, if Riggy G will be here, angekuwa amewasalimia aikuso. Nilijaribu kumpata nimwambie tuko hapa, simpati. Nikiangalia simu naona miss call, lakini naona angefurahi sana, anakaa huko Mbeere. That's why, so we should not be surprised that they are going to grab by force of bribery Mbeere North. It's like they make it a matter of life and death. It is not. It is not a matter of life and death. So, like anybody trying to steal Malava, I was in Malava and it was clear. And I even went to Unguja. Unguja huko ni mahali waziri wa Kawi aliresign their by-election kama hii ya Mbeere North. But I want to tell Kenyans, for me, not even to read anything into this election next week, because it will be a misrepresentation of democracy. It is something. We are not saying that to accept defeat or anything. No, no, no. But we are saying that is not the way to conduct an election. Yesterday I asked the IEBC themselves to disqualify that candidate. Kama mtu ameiba 640 million Kenyatta Hospital, na imejulikana EACC wenyewe anasema huyu tunataka atupelekwe kotini. How do you make him your candidate? Even if you find that you didn't know, at least we have order. And I think this is what I'm saying. Kenya cannot be a theocracy, Reverend. But the voice and the voice of the church as the moral hope of this land, so that these young people That's why I'm surprised I've seen a young one here. A lot of young people wanasema, "Hai, hatuendi hiyo kanisa because wanaamini kuhongwa." These young people want transparency. They want transparency everywhere. Kwa hivyo asanteni sana. Thank you.